Ushamfanyia mtu wema, lakini mwisho wa siku ukaja kuambulia majuto. Nimekubali kwamba wema ujinga, wema wangu umeniponza.
Tuko wote Yesu wangu.
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaona. Ni mijeledi mwana pande, ni mijeledi mwana pande, ni mijeledi mwana pande, ni mijeledi mwana pande. Pamoja na magonjwa mwilini yaremereme, na ujumbe umetumwa toka kwa yangu familia kwamba uko juu unateketea. Ghafla machozi yakaanza kunidondoka, mara mkubwa mwenzangu akakwepa pembeni yangu akaniuliza swali liliniongeza machungu. Kaniuliza, nini kinachokuuliza? Ni kosa gani ndugu la kuleta huku kwenye giza?
Ndoto zangu zimemwagika.
Mwenzenu mpaka hivi sasa nashindwa kuamini kwamba wema wangu ndo umeniweka gizani. Urafiki wetu ulikuwa kama ndugu tuliposhibana, kulia mimi ndio mwenzangu akufa na kuzikana. Habari zikanifikia kwamba mwenzangu yuko matatani, nilikwenda kumsaidia ikanibidi rafiki yake maishani, na ilibidi ahukumiwe hukumu kubwa sana, hivyo ikabidi mimi nimtolee dhamana. Dhamana ikaniponza mimi, ile dhamana ikaniponza mimi. Ghafla mswaiba wangu akatokomea, hakujulikana wapi alipoelekea, ikawekwa chini ya ulinzi nimemtolea yeye dhamana, subiri uamuzi wa mahakama. Wema wangu Hold on, hold on, hold on, hold on. Bwana, hela zangu niokote eh? Au niziachie hapa hapa hizi hela? Eti. Niokote hela zangu au niziache? Eh?
Z Z
Acha niokote. G G G. Wanaita maokoto.